Imeelezwa kuwa nchi nyingi za Kiafrika zinashindwa kuendelea kwa kasi kutokana na vijana ambao ndio kundi kubwa kutokuwa na utamaduni wa kujitolea, badala yake wakihitaji kazi zenye malipo. Hali hiyo kwa kiasi kikubwa imechangia mataifa hayo ikiwemo Tanzania kuwa na ukuaji mdogo wa pato la taifa na watu wake kubaki kuwa maskini. Kwa kutambua mchango hiyo, taasisi ya Anna na Hilly Trust imeanzisha mradi maalum wa kuwajengea vijana utamaduni wa kujitolea na kuhamasisha kufanya hivyo kwa ajili ya maendeleo ya taifa.
Programu hii ni programu ambayo inasaidia vijana waweze kujitambua, waweze kufahamu matatizo ya jamii waliokuwa nayo, waweze kujituma na kuhudumia jamii. Bila shaka waweze kutafuta wenzao ambao wanaweza kushirikiana nao kuweza kujituma kwa pamoja na kufanya vitu kwa pamoja. Wasubiri sasa kufanyiwa, wao wachukue jitihada wao wenyewe binafsi, alafu waamue kufanya, na mimi naamini wakifanya tu mara moja mikono ya heri itawafuata na kuwasaidia.
Meneja wa mradi huo unaofahamika kwa Community Leaders, Saidi Bwazwali, alisema lengo ni kuwafanya vijana wajitume na kuhudumia jamii. Kwa upande wake, mshauri wa mradi huo mwanasheria Hamza Jabir amesema katika nchi zilizoendelea ni lazima kijana ajitolee ndiyo aweze kupata nafasi ya kuajiriwa.
Wangu kwa Watanzania wote, especially vijana wawe na tabia ambayo tunasema ni culture of volunteerism, na hii imepelekea maendeleo makubwa sana kwenye nchi za wenzetu huko duniani. Kwa mfano hii program za kwa mfano issue za kuvolunteer kwa nchi za wenzetu, mtu anapomaliza chuo kikuu, especially mwanafunzi akiwa amemaliza chuo kikuu, unapofanya application ya kazi yoyote, among the criteria ambayo wanahitaji ili uweze kupata kazi ni uwe umeshafanya volunteerism. Na mtu ambaye hajafanya volunteerism, yani sijui niseme wanamchukuliaje katika nchi zao.